Karibu tena mtazamaji. Viongozi mbalimbali wamejitokeza na kumtakia afueni ya haraka gavana wa Bomet Joyce Laboso ambaye amekuwa akiugua.
Na Gavana Laboso anaendelea kupokea matibabu katika hospitali moja jijini Nairobi.
Baada ya kumtwika jukumu naibu wake Hilary Barchok mwezi uliopita, Gavana Laboso amekuwa akiendelea kupokea matibabu, jambo ambalo imewachochea wakazi wa eneo kuendelea na maombi. Katika kanisa la St. Teresa eneo la Mogogosiek, familia 60 zilifunga ndoa kwa pamoja, huku wito wa maombi kwa gavana ukiongozwa na Daktari Julius Kones.
Hata sisi tumwombee gavana wetu ambaye anaendelea kupata nafuu na tunatarajia kwamba atarudi nyumbani kuendelea na kazi yake.
Viongozi mbalimbali wamemtembelea Laboso ambaye jamaa wa familia yake wanadai anaendelea kupata nafuu, huku naibu gavana akiendelea na shughuli za kaunti.
Tunatakia gavana wetu afueni ya haraka.
Ako hospitali sahi, na mimi naomba kila mtu amwombee apate nafuu.
Gavana bado ako hospitali, nyinyi muendelee kufanya kazi kwa umoja, mkwe united. Tusisikie hiyo vita tulikuwa tumesikia juzi kidogo kidogo huko. I think now we want the peace which has been prevailing in this county since after that elections.
Wito wa maombi unaendelea kutolewa na viongozi na wakazi kutoka kaunti ya Bomet wakimtakia afueni haraka gavana wa eneo Joyce Laboso. Martin Kosgei, runinga Citizen kutoka kaunti ya Bomet.